Safi, twenzetu, maana mguu huu ndo ulikuwa wake, unamfuata yeye.
Sawa, twenzetu.
Vipi, nikusaidia au ndo mama wa shamba?
Siku hizi naumia sana mgongo, utu uzima umri ulishaenda sana, unajua. Nimetoka hapa chini hapa bondeni hapa, sasa nikasema wacha nipite kwa ndugu yangu kwa kuwa naenda nyumbani, kwa sababu safari inaenda nyumbani sasa hivi. Sasa nilikuwa nina jambo.
Wewe wewe.
Jambo lenyewe
Sasa jambo gani hilo tena?
yule mwanamke mpaka sasa hivi imekuwa utata kwenye ile kesi ile analeta uzito.
Unanifurahisha wewe. Ah, we Mungu we. Yaani wewe umekuwa mfano kama kidole na pete. Yaani jinsi tunapokuwa pamoja, yaani tunakuwa na mshikamano. Alafu unajua kabisa kwamba mimi ni mfano wa bakora la Nabii Musa. Ina uwezo wa kupasua ile bahari tukatenganisha ile maji ya kushoto, maji ya kulia, sisi tukapita. Hilo jambo ni rahisi kwetu. Hilo mbona limeisha?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Sasa kama unavyojua sisi tuna mipango yetu na kikosi hiki ni watu wangapi?
Watatu.
Na ndio maana nikakwambia vipi, ni rahisi sana kuipanga mipango ya kesho, lakini ni ngumu sana kuiona hiyo kesho ukiwa mzima. Sasa kama tunafanya mambo yetu, tufanye kwa wakati. Hii kesho kesho si nzuri, si nzuri kabisa. Kwa hiyo ninachoona mara hii lile swala la achana na hii kikao cha jana cha juzi, kile kikao cha mwanzo nataka tukalimalize, kwa sababu tulishaona tayari kila siku tunaweza tukikaa kikao, oh, tutafanya kesho, kikaa kikao tutafanya kesho. Sasa hivi tunafanya hapo hapo.
Wewe kwa hilo usio na wasiwasi, wakati sisi tuko pamoja. Mbona kisanga hii?
Kwa hiyo mimi naomba kwa sasa hivi nikuache niende zangu na ule mwanamke kidogo tumeenda. Basi kuna mwanamke alikuwa yule amenishika mikono ananitaka.
Anakutaka vipi yani?
Mbona kwa
Hebu tulia bwana. Anakutaka vipi?
Mimi simtaki mimi yule.
Basi baadaye tutaonana.
Au mbona unanifukuza haraka? Kwa kuwa nimemwambia ananitaka yule.
Mimi nikamtake yule. Mimi nikamtake yule.
Shangazi, nimekuja kidogo, kuna taarifa nimekuja kukupatia. Niliongea na mdogo wangu juzi, akanipa taarifa kwamba anahitaji kuja huku kijijini kidogo, kuja kwa Sabai na atakuwepo kwa muda, lakini ndo atakuja atafikia nyumbani kwako. Sasa nikaona kabla ya kukushtukiza tu hivi, nikawa nije nikupe taarifa ili uwe unayo hiyo taarifa kwamba hata akifika isiwe kitu cha kukushangaza.
Sawa, hakuna shida. Tutapofika hapa nitampokea vizuri. Yupo na dada yake Sheri hapa, watakaa vizuri.
Hamna tatizo lolote.
Basi sawa sawa mangu, manake hali sasa hivi kila kitu kigumu. Jambo kama ile raha, mtu nampa taarifa mapema, anajua kujipanga vipi ili hata ule ugeni unapofika anajua anaupokeaje na kuanza kuwa naye vipi. Kwa hiyo nashukuru shangazi kwa kulikubali hilo, na yeye nitamwambia tu kwamba tayari nishaongea na shangazi, kwa hiyo ukifika huku haina shida.
Tena akija mdogo wangu, yani nitafurahi kila sehemu nitakuwa naenda naye.
Unataka uanze kumrandisha sasa.
Sasa je, ajue mazingira.
Kwa kuranda huyu atamrandisha kweli, kwa kuranda huyu.
Manake hivyo leo wenyewe tunakuja huku, huyo nikakutana naye kisimani, kasema kwa pirika huyu, navyompendea huyu hapende kujilaza, yani hakai kizembe. Da, sawa bana. Basi ndo hivyo shangazi yangu, nilikuwa nataka nikujulishe hilo tu.
Hey, bahati yako yo kumkuta kisimani leo.
Basi saa vipi? Chai vipi?
Hey, chesi tumetoka wote kisimani na wewe naye acha uroho.
Hivi Hamid, unanichukuliaje mimi kwa mfano? Eh? Yaani pesa uje uchukue na alafu kuto kunilipa usinilipe. Hivi unanionaje mimi bro?
Lakini Nilo, najua kama unanidai, ila sikupiga zogo kiasi hicho kila mmoja hapa mtaani ajue kama unanidai.
Eti usinipigie makelele mtaani watu watanisikia. Wewe unataka kupigwa makelele mtaani we bro? Kama ingelikuwa unataka mimi nipige makelele hapa mtaani, wewe nilipa hela yangu basi. Mbona unashindwa kunilipa lakini?
Nilo, hebu nielewe basi ninachokwambia. Hivi mimi nishawahi kukuangusha katika maisha yako? Eh? Nishawahi kukupelekesha? Nimekwambia leo haivuki pesa yako nitakulipa. Na hivi ninavyokuambia kuna mchongo unaofuatilia. Ukikaa sawa tu, haki ya Mungu nakwambia. Leo haiwezi kupita ovyo ovyo bila kumwaga jasho la pesa yako.
Hamid, nimekuamini na we naomba ujiaminishe. Kama leo jioni itavuka pasi na kunilipa hela yangu, nitakacho kuja kukifanya basi ndo utanijua kama mimi ni Nilo au ni nani. Naomba hela yangu Hamid.
Hivi sasa nawaza sana, sio kwa hasira, sio kwa maumivu tena, bali ni kutaka kuelewa. Ulikuwa sehemu ya maisha yangu kwa kipindi fulani, na hata kama mambo hayakwenda vile tulivyotarajia, bado kuna maswali ambayo moyo wangu haujapata majibu yake. Nahisi ni wakati wa kuongea, si kwa sababu nataka turudiane kwa nguvu, bali kwa sababu kuna uzito ndani yangu ambao unahitaji kutulizwa na mazungumzo ya heshima.
Maisha ya sasa hayaeleweki kabisa. Kila mmoja anahangaika pa kushika, lakini pa kushika penyewe pamekuwa pagumu.
Unajua bro, kila mtu anapambana na kitu chake. Kuna wengine wanacheka, lakini mioyo ikiwa inavuja damu.
Unajua, kuna muda unakaa unajiuliza, tunaishi kwa ajili ya nini? Kila siku mbio tu, familia, kazi, vishawishi vya mjini, yaani mpaka unakosa muda wa kupumua vizuri. Hii dunia imejaa maneno bro, yaani watu wengi ni waongo wa tabasamu. Yaani unamkuta mtu anaposti kwenye net eti life is good. Afu cha kushangaza yenyewe, yani hata senti ana mfukoni.
Na hicho ndio kizungumkuti chenyewe, maana wakikuona unalia basi hushangilia kwa ndindemo na vigelegele, ila wakikuona unafurahi wanachukia na kuumia. Lakini bro, maisha sio fair. Ni bora tuendelee kusukuma tu. Mi naamini one day kila kitu kitakuwa sawa.
Ndiyo kabisa, na ndio maana ninapokosea huwa najifunza, na ninaposhindwa basi huwa najinyanyua mwenyewe. Unajua ndugu yangu Lickman, hakuna shortcut kwenye hizi ndoto. Ukicheza unakuwa story ya mtaa, ukipambana unakuwa mfano wa mtaa. Kwa hiyo lazima tuishi kwa akili basi na kumtegemea mtu kwenye mambo yako.
Hicho ndio kitu chingine ulichosahau Hamid. Wewe ndio fighter, na tutakaa hivi hivi, lakini kwenye chati sio viti vya plastic.
Amini bro, tuende wote pamoja, ila tukumbuke huku nyuma tulikotokea, kwa sababu mafao bila mazao haiwezi kuwa kilimo bora.
Sheri, tangu asubuhi hujachangamka, yaani moyo wako mzito, una nini? Hebu niambie basi, mimi ndo mwenzako.
Ni ngumu mno. Nilizani Almani atanielewa, nilizani ataniona mimi wa tofauti, nilizani atanijali kama vile mimi nilivyomjali, lakini wapi.
Nimekuelewa na ninajua ni maumivu makubwa sana unayopitia pale unapompenda mtu ambaye hata hajui ni jinsi gani unaumia.
Patrashi, nilijua penzi langu litaota mizizi, lakini kila nikikumbuka maneno yake jana, huwa hawezi kuwa na mimi, nazidi kuumia.
Sheri, najua inauma na najua moyo wako unalia sana ndani kwa ndani, lakini kuna kitu kimoja unachotakiwa kujua. Thamani yako bado haijashuka kwa sababu ya Alman.
Kwa nini Fatrashi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi nina kasoro gani? Au kuna kosa nimekosea bila mimi kujua?
Hakuna unachokosa Sheri. Wakati mwingine sio kwamba wewe ndio shida, ni yeye ambaye hajui bado anachokitaka, na ikifika siku yake ataangalia nyuma na kujua kitu gani alichokipoteza. Lakini hadi siku hiyo ifike, sitaki uendelee kuteseka hivi. Unastahili kuwa na mtu ambaye atakuona kama vile jua linalong'aa asubuhi, mchana, jioni na kila saa.
Asante sana shoga yangu, umekuwa bega langu kila siku, umekuwa ukinifariji. Hakika wewe ni faraja yangu, asante sana.
Na nitabaki kuwa hivyo.
Na ukumbuke maumivu haya yatapita, Sheri, na ukifika pale pa kupona utaipata furaha ambayo hata hujaitarajia.
Asante.
Vijana,
Huko unapoelekea kuna kitu kitakukosti.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kama kweli wewe ni mfanyaji, basi fanya. Natambua pia utashindwa kuleta upepo kuipeperusha hii bendera mzee. Yaani kama mlingoti chuma, bendera chuma.